Naam, Raila Odinga hatarini. Taarifa zaibuka sababu kuu huenda akaweza kukamatwa kinara wa ODM na Azimio la Umoja One Kenya, Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga hivi karibuni. Kundi la viongozi kutoka kaunti ya Garissa wameitaka Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC kumchunguza aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga kutokana na matamshi yake ya hivi majuzi ambayo wanayaona kuwa ya uchochezi. Raila aliyasema haya katika hotuba yake huko Kabati, kaunti ya Kitui, katika hafla ya kumkaribisha nyumbani seneta wa Kitui Enoch Wambua. Ingawa hakutaja jumuiya hiyo waziwazi, alidokeza kundi fulani hukuwa linahusika na migogoro baina ya jumuiya hizo. Odinga pia alihusisha mapigano ya awali kati ya jamii ya Akamba na Wasomali na afisa wa ngazi za juu wa serikali ya William Ruto akisema, "Ninajua kwamba una tatizo hapa ambapo watu kutoka upande wa pili wanavuka mpaka na kuja hapa na ngamia zao na silaha. Nyakati nyingi tumesikia na kuona watu wasio na hatia wakiuawa na watu waliokuwa na silaha za moto. Kwa bahati mbaya, haya yote yanatokea wakati serikali iko." Kujibu kauli ya Raila Odinga, viongozi kutoka kaunti ya Garissa akiwemo mbunge wa Fafi Salah Yakub na mwenzake wa Garissa Township Deko Mohamed walieleza wasiwasi wao kwamba matamshi kama hayo yanaweza kuibua mizozo kati ya jamii hizo mbili jirani. Hata hivyo, Yakub alisisitiza kuwa ni jambo la kusikitisha na si la lazima kwa mtu kama Raila Odinga kutoa matamshi kama hayo, kwani anafahamu uwezekano wa kutokea mifarakano kati ya jamii hizo mbili. Pia alitoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka na mamlaka husika kujibu maoni ya Odinga. Nikinukuu zaidi, ilikuwa bahati mbaya na haikuhitajika kwa mtu wa hadhi ya juu kama Raila kutamka matamshi kama hayo ambayo anajua yanaweza kusababisha mtafaruko miongoni mwa jamii hizo mbili. Tunataka vyombo husika viende kwa kasi na kumchukulia hatua Raila Odinga, Yakub alisema. Deko Mohamed kwa upande wake alitetea mtindo wa maisha wa wafugaji na hitaji la jamii kutafuta maji na malisho kwa mifugo yao kwa uhuru. Alipinga shutuma za kuwa wauaji na kutaka hatua zichukuliwe dhidi ya wanaotoa tuhuma hizo.